Ala umuri dunya wa dini wa baad. Ndugu zangu katika imani, nafikiri tuko katika kusindikiza ndugu yetu ambaye sahihi yuko mbele yetu katika hii gari. Kwa taswira ambayo mnaiona ni taswira ambayo inatisha kwa wengine, lakini uhakika ni kwamba tumefanya vile kwa sababu ya usalama, bado hakujathibitishwa lolote kuhusiana na mavazi mnavyoyaona. Hilo ndio uhakika ambao upo, lakini kwa sababu ya usalama na yale maagizo ya madaktari lazima tufuate, kwa sababu kila mmoja anaangalia hali yake ya afya, huenda ikawa vipi. Lakini insha Allah baada ya swala kuna mambo ambayo tutaambizana kidogo pale kando, ikiwa watu wanaendelea kuzika, tutakuwa tunaambizana katika mambo ambayo yamejitokeza kwenye munasaba wa mazishi haya. Chengine cha mwisho ni kwamba kaida yetu alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ndugu yetu yoyote au mtu yoyote amefariki katika Uislamu, kwa sababu ameungana na watu mbalimbali katika kuishi, kuna kupendana, kuna kutokea watu wakagongana, kuna kukopeshana, huenda kuna mtu anamdai marehemu, basi bila shaka lazima awe anajua habari hizo kwamba lazima arejeshe mali yake kwa marehemu, kwa watu wa marehemu, au kama anadaiwa pia arejeshe, ama kama yuadai au anafanyaje, ataenda kudai katika familia ambayo ni familia husika. Kwa hivyo hayo katika yale ambayo tunakumbushana, na sasa hivi tunaenda kumtolea ushuhuda ndugu yetu katika swala la dini, nayo ni swala ya janaza. Kwa hivyo insha Allah, kwa hayo machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Unachukua vizuri. Uweze seti ya video maana nataka. Sasa video tatu. Sasa ndio inachukua vizuri. Acha sasa kujua watamzika vipi. Sasa kujua vile watamchukua vipi pale ndani ya gari.
Maintain social distance pia hapa. Tumefika watu wangapi?
Hata wanane hatujafika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bado watu 7.
Watu saba wa nini na wale kawaida?
Awali hawahesabiwi.
Wale tunawahesabu. Wale tunawahesabu.
Lakini wale baada ya dakika 5 wataenda zao, alafu watakuja tena.
Distance nzuri. Kwani maisha hapa ndani? Hapa kuanzia. Jamaa kubwa hapa.
Angalia. Unajua Abu.
Kaburi ni hii hapa. Hiyo shimo ndo kaburi.
Hapo ndo
Kuna picha
Toka mbele wewe pokee.
picha tu hapo.
Hawatenda.
Boss, distance, eh?
Toza mgongo bwana.
Keep distance. Amevaa naona atakutana nao.
Weka kidogo basi.
Hivi
Abu. Abu, toa miti.
Weka kidogo. Ama ngoja, unajua hivi kama unajua no hivi unajua kama nafasi.
kama wadogo yuko juu, kama kuna nafasi hapo. Sawa.
Kwa hizo nyasi iliyo nyuma yako. Wazidishe. Weka weka
Chakula, chakula. Sawa. Ngoja ni sambaza alafu
Tokea.
sasa haionekani sasa hivi.
Panda mwenyewe ufai kushikwa alhabibi. Taratibu taratibu.
Mtu atajua nini kilikuwa. Angalia.
Nendeni. Kwa nini usikae? Nenda nao.
Nenda nao, ufai kushika baba.
Twende huko.
Nenda.
Amo, twende.
Wengine sasa ndo kazi yako. Sasa nyinyi ndio mlibakia bismillah. Ndio kutia mchanga. Ndio kutia video hapo.
Hawa wafanyi
Ndio watafanya lakini naona hawafanyi.
Nyinyi mloko hapa njooni.
Inabidi tuwaingie.
Nyinyi mliokuwa hapa hata sitaki watu hivi.
Nyinyi
hawa wazee tuzikeni.
Wekeni mchanga, wekeni mchanga. Lakini wakati ukiingiza
sio mmechoka, mwaweza mkaenda wakaja wengine.
Kama mmechoka
Sawa?
Kumbe ni hivyo.
mkaenda huku wengine nao waje.
Kwa sio mtaburuka wakaenda kule wakaleta wengine badala.
Bora na masa.